Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hili ni funzo mwenye kimeniramba, wallahi sikutarajia.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika kikao hichi cha kheri, kwanza kabisa tumuombeni Mwenyezi Mungu akipokee kikao hichi. Mwenyezi Mungu akibarikie kikao hichi. Mwenyezi Mungu akitilie nuru kikao hichi, na yale mazuri ambayo tumeyasoma katika kitabu tulichokuwa nacho na dua tulizoziomba, Mwenyezi Mungu azikubali inshallah. Nikiangalia pande zote mbili naona kuna watu wakubwa wakubwa, na pia nilikuwa naona wengine wana tasbih kubwa kubwa mpaka zikanishtua. Nikajiambia hizi tasbih kubwa kubwa zina ijaza ama manake naona mudiru wetu tasbih alionayo basi ajua yeye mwenyewe ile tasbih. Lakini ni kikao cha kheri, Mwenyezi Mungu inshallah akitilie baraka ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn. Aya hii ambayo nimeisoma iliyoko katika Suratul Ahzab ni katika aya zinazotumika kuthibitisha kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu huwalipa thawabu mara mbili mbili, na kinyume chake pia ikiwa kuna watu ambao walipwa thawabu mara mbili mbili, kinyume chake kuna watu ambao walipwa thawabu mara moja peke yake.
Habari husna ilikuwa kina Sheikh karibia kushika kibaba.
Mwenyezi Mungu awazungumzia wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii aya, awaambia waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi, yoyote ambaye atakuwa mtiifu kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake. Wanaambiwa wake za Mtume Muhammad, wa ta'mal salihan, na akafanya matendo mema, na huku yamtii Mwenyezi Mungu amtii mtumi na matendo mema anayo. Mwenyezi Mungu awaambia wake za mtumi, nu'tiha ajraha marratain, tutampatia huyo mke aliyofanya hivyo, tutampa malipo yake mara ngapi? Mara mbili. Aya ikathibitisha kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu atakuwa akiwalipa thawabu mara mbili. Na sidhani mimi kwamba kuna mtu ambaye hivi sasa atafanya kazi umlipe, kisha baada ya dakika tatu muite umlipe ya pili kwa ile ile kazi moja, kisha mtu huyo asifurahi. Lazima ikiwa amelipwa mara mbili kwa kazi moja, atakuwa na furaha zaidi kuliko anayelipwa mara moja kwa hiyo hiyo kazi moja. Haya nikazungumza naziona na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo pia zatilia nguvu haya haya kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu huwalipa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Hebu isikilize hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema, almahiru bilqur'ani ma'a safarati alkirami albarara walladhi yaqra'u alqur'ana wa yata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran. Tunasema yule ambaye ni hodari katika kuisoma Qur'an, almahiru bilquran, mtu ambaye Qur'an aipata, aisoma kwa tajwidi, aisoma kwa ahkami zake, penye kuvuta yuwavuta, mahali pa qalqala yuwagonga, mahali pa idghamu yuwaweka, mahali pa iqlabu yuko vizuri, mahali pa almaddul wajibul muttasil yuko sawa sawa. Yani Qur'ani ai practice katika kusoma kwake, si kama tunavyosoma mimi na wewe, kama tusomavyo message na gazeti papa papa, au tushamaliza kurasa, tutaka tuonekane tu tumesoma nyingi, hakuna ahkam wala hakuna chochote katika usomaji ule. Mtume asema yoyote ama yule ambaye yuisoma Qur'an na waijua ile Qur'ani, yuaifanyia kazi katika kuisoma na katika maisha yake, asema ma'asaratil kiramil barara, huyo atakuwa na malaika wema siku ya Kiyama. Yoyote anayejua Qur'ani atakuwa na malaika. Kisha mtu akasema walladhi yaqra'u alqur'ana wa yata'ta'u fihi, ama yule mwingine ambaye yasoma Qur'ani na yuwataataa ndani yake, apata shida, apata tabu, akisoma neno moja mpaka kusoma neno la pili nkizaazaa. Yaani waweza kwenda zako nyumbani ukala ukamaliza ukarudi yosoma neno la pili, ang'ang'ana neno la pili, agonga, aregeshwa, akiregeshwa. Mtume asema wa huwa alaihi shaqun, mtu huyo Qur'ani kwake ni nzito, si kwamba yuwataka kusoma hivyo, ang'ang'ana kusoma vizuri kama wewe, lakini ni nzito kwake. Mtume akamtaja huyu wa pili, huyu akasema lahu ajran, mtu huyu atakwenda kulipwa mara ngapi? Mara mbili. Ile kwamba ulimi wake ni mzito, lakini yuang'ang'ana kusoma Qur'an, ile kwamba bado ulimi wake haujakubali, lakini na yeye yumo. Mwenyezi Mungu, Mtume asema Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Na hii ndio hali. Ukienda sijui kwa mwenye kujitahidi, idha ijtahada almujtahidu fa asaba falahu ajran wa idha ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid. Akijitahidi akapata, Mungu atamlipa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Sasa hizi nusus zote ukizizingatia utaona za kuelekeza kwamba kuna watu watalipwa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Kuna masahaba wawili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma waende mahali kwa shughuli aliyowatuma nayo. Walipokuwa huko njiani, ulifika wakati wa swala, wakatafuta maji ya kutawadha ili waswali, hawakupata maji. Tutafanya nini ikiwa hakuna maji? Badala yake tutafanya nini? Tutayammam. Masahaba wawili wakatayammam, wakaswali ile swala ilofika. Baada ya muda wakapata maji. Yule mmoja akasema, mimi tayari nishaswali, kwa hiyo ile ile ndo hiyo hiyo. Huyu mwingine akasema, maadam mimi ninapata maji na iregelea tena ile ile sala.
Mambo yako, mambo yako
Akaiswali swala ile ile aloiswali kwa tayammum, akairegelea tena kwa udhu, ikawa ameiswali mara ngapi?
wapenda nini?
Mara ya pili. Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa wamuelezea yale yaliyowatokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule aloiregelea swala, yule aliyoswali mara mbili, akamwambia wewe, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu mara ngapi? Mara mbili. Wewe ulioregelea swala, Mungu atakupa thawabu mara mbili.
Hakika
Kisha akamwambia na yule aliyoswali mara moja, akamwambia tu asabta sunna, umepata sunna.
hajamaliza, hajabakisha ya baadhi ya mambo
Hakumwambia utalipwa mara mbili. Akamwambia yule mmoja yule alioiregelea, wewe Mungu atakulipa mara mbili.
jambo la
Yule mwingine akamwambia wewe umeipata sunna.
kama
Ithbati nyingine ya kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu huwalipa thawabu mara ngapi?
biasharani mwisho wa siku mchele na lazima ikatia usasa.
Mara mbili. Haya yote ni kwa sababu twamuomba Mwenyezi Mungu ajaalie Hichi kikao kilichoasisiwa leo cha kuisoma hichi kitabu cha Ihda Ashariya An-Nafhatul Ambariya, hichi kikao kilichoasisiwa leo ambacho twamuomba Mwenyezi Mungu kisikome, kama tulivyoashiriwa kwamba kumewekwa kikao cha burda kila siku ya Jumatano, hunu mwaka wa 11 takriban.
Usasa lazima Labda nianze sasa, labda nianze sasa.
Mwenyezi Mungu ajalie na kikao hichi kiendelee. Watakaokuja baadaye waje wakione tayari chaendelea na wao wakiendeleze. Lengo lake ni hawa walichokianzisha leo, na wao Mwenyezi Mungu awalipe thawabu mara ngapi? Mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'un. Yoyote katika Uislamu atakayeanzisha mwenendo mzuri, sikiliza hadithi vizuri, yoyote anayeanzisha jambo zuri, jambo la kupendeza, jambo la kheri, jambo la kuigwa, jambo la thawabu, jambo la kuvutia linalomridhisha Mwenyezi Mungu, yoyote atakayelianzisha yeye mtu huyo, falahu ajruha, kwanza yeye Mungu ataanza kumlipa kwa kule kuanzisha. Hizo ni thawabu za mara ngapi hizo? Mara ya kwanza. Kisha wa ajru man amila biha, katika riwaya min ba'dihi, na watakaokuja kufanya lile jambo baada yake ikawa laendelea, na sababu ni huyu aloanzisha. Mtume asema pia atakuwa yualipwa tena mara ya pili, atalipwa yeye kwa kuanzisha, na wale watakaokuja baadaye, kila anayefanya bado itakuwa kuna thawabu za muendea huyu aloanzisha, ambazo itakuwa ni thawabu za mara ngapi? Ya pili. Mtume akasema la yanqusu min ujurihim shay, wale waliofanya baadaye hawapunguziwi, na hawa wakilipwa mara ya pili hawapunguziwi katika zile zawadi. Hawa watapata mbili, yule wa baadaye atapata moja, na kila mtu zake ziko sawa sawa. Kwa hiyo kikao hichi cha kheri kilete picha kwetu, kikao hichi cha kheri kilete taswira kwetu, tuwe ni watu tunaopenda kuanzisha mambo ya kheri ambayo nia yetu sio kuyafanya mara moja, nia yetu ni kuyafanya na yaendelee kwa lengo watakaokuja baadaye pia waje waendeleze. Leo hii usimamizi wa Taqwa uko chini ya mzee wetu Mzee Kinasa pamoja na wanawe na waliofungamana nao, lakini halitodumu milele jambo hili. Kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna mtondo na kufa si kuwapizana, sote tutaondoka. Watakaokuja baadaye wapate lile jambo liko, waliendeleze, ili wale wa mwanzo Mwenyezi Mungu awalipe thawabu mara ngapi? Mara mbili. Na wale waliokuja baadaye Mwenyezi Mungu pia aendelee kuwalipa kwa kuliendeleza lile jambo. Mwenyezi Mungu alitilie kabuli jambo hili, Mwenyezi Mungu alibarikie jambo hili, Mwenyezi Mungu ajalie likafungue mambo yetu yote yaliyofungika. Mwenyezi Mungu alitilie nur, Mwenyezi Mungu alitilie baraka, Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.